Leo nilikuwa nataka kuongelesha mtu anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, sikiza. Ndindi Nyoro tunakumulika hivi. Ndindi Nyoro tunakumulika. Na we Ndindi Nyoro, kwa ukweli, eri kukuita tu traitor. Jue Ndindi Nyoro it is the traitor. Jue Ndindi Nyoro, hawa bunge wengine wote tunasikiaga wakitusiwa. Akitoka UDA aende DCP, my friend, huyo mtu anavamiwa, mishale inatupwa kutupwa. Wewe Ndindi Nyoro, hakuna mahali tunasikia unatusiwa. Na tunasikia unataka kukuja na chama yako. Chama yako tunasikia unataka kukuja nayo. Ndindi Nyoro, ndio unasikia nikikwambiaga wewe ni traitor. Na Ndindi Nyoro, my friend, Central, mambo yako itakuwa mbaya. Na Ndindi Nyoro, hapo ndio sei yako itakwisha. Ukimpini yako hapo ndio itakwishia. Unajua nyinyi mnasikiliaga Riggy G wivu. Ati Riggy G amesimama MP na amewekwa vice. Kwa hiyo mnaitaka Irungu Kang'ata si alianza na nini? Huyo Irungu Kang'ata si alianza na MCA? Eh? Akaingia MP. Akaingia Senate. Sasa ni governor na hata anaweza kuwa president. Hii akachagua hii. Ati mtu anatoka tu MP one term anaingia vice. Eh? Hiyo kitu ndio inawauma, inawauma sana tena zaidi, my friend. Inauma tena zaidi. Kwani Uhuru alikaa MP miaka ngapi? Hiyo kitu inawauma. Na nakwambia nyinyi wabunge wa Central, my friend, muko mahali pabaya sana. Kina wanaitagwa Mwangi Kiunjuri. Lakini tunawamulika hivi. Tunawamulika hivi tu. Jaribuni kukuja na hiyo chama ya UDA. Hiyo labda mfanye campaign mkiwa kwenyu kwa manyumba. Hiyo chama, my friend, Central itakikani. Na ndio naona mpaka pande ya Ol Kalou. Ako kambunge akakatai kuweka picha yake na Ruto. Kamweka yake peke yake. Juu kanajua kuweka picha ya Ruto hapo ni hatari kwa usalama. Hatari kwa usalama wa Kenya. Huh? My friend. Ndio unaona hata Central sijui mtaweka picha gani. Juu unajua Central, my friend, watu wanaumwa. Watu wanaumwa tena zaidi. Nyinyi wabunge ni vile hamjui. Lakini sisi kwa roho vile tunasikia. Na sasa unaona watu wengine ndio wanakuja kujikamba ni kama walipigania hiyo chama. Eh? Hata unaweza dhani yeye ndiye alianza hiyo chama. My friend, kulingana na vile wanajipiga vifua. Hapa hatutoki. Sisi tunaunga Ruto mkono. Hatubanduki. 10 bila break. Na ntumbunge, my friend, tumetoka hapa pande ya Nyanza. Twingine hapa Mombasa kina Joho. Nao ndio walikuwa wanatusigi Ruto kutusi. Kina Waita. Waita nakumbukaga mpaka alitusio na Ruto. Ile alikuwa anapigwa na bibi yake. Sisi hapo ndio tulijua Waita alipigwa na bibi yake. Juu Ruto ndiye alikuja kutuambia na mdomo yake. Ule mtu wa kupigwa na bibi yake akaenda polisi. Sasa ndio hiyo yeye ndiye anasifu Ruto kumsifu. Lakini mtatupata. Sisi tu ndio tuliamkaga usubuhi na bado tutaamka hiyo usubuhi. Kura zetu mlifanya zime expire, lakini my friend hazija expire. Inaweza expire na ipigwe renew irudi. Lakini nakuambia Central, utu tumbunge twa UDA ama hii chama mnatengenezewa na nani? Ha, mtakuwa hatarini sana. Hiyo chama mnatengenezewa na Ndindi Nyoro juu tunaiona hivi. Mimi nilisema kama sio DCP Central hakuna chama ingine tunatambua. Hakuna chama ingine. Hata ukuje na tuchama tugani tutuhuru bado tudogo, hakuna chama tunatambua kama DCP. Sasa hata ukienda uliza shosho mzee atakwambia DCP. Hizi chama zingine zote zimesahaulika. Na sikudanganyi, Central 2027 sura mpya mpya ndio zitakuwa ma MP huko. Na magavana na manini wote na masenate. Hatutaki traitor. Traitor no, tumekataa hiyo. Na ni one term, one term hapo hatuwezi toka, usidanganywe. Koru. Kenya, my friend. Watu wamechukia Mkikuyu na rate moja kubwa tena zaidi, my friend. Kila mahali unaenda wakabila. Wale wakabila, my friend. Uende pande ya Nyanza huko ukute kina Gladys na kina nani Junet. Wale wakabila. Uende Mombasa ukute kina Joho. Wale wakabila. Uende pande ya Rift Valley ukute kina Waita sijui na kina nani. Wakabila. Uende sijui pande ya Western.
Wakabila, my friend. Hey, my friend, lakini wacheni niwaambie wa Kenya. Mkikuyu, msikuje ambio Mkikuyu ni mkabila. Mkikuyu si mkabila. Hebu angalia sasa tuingie kutoka 2013. 2013. Muhesabu Raila alipata kura ngapi Central na Uhuru alipata kura ngapi Nyanza. 2017 hivyo hivyo. Hii 2022 muniambie Raila alipata kura ngapi Central na Ruto Nyanza alipata kura ngapi? Ndiye mjue wakabila ni kina nani hapo. Juu mambo ya kusema ukabila ukabila, my friend, hii kitu inatukasirisha sana. Sasa mpaka mumeanza kuingilia mpaka Kibaki, mshaanza kuingilia mpaka Uhuru. Ati wewe Kibaki, wewe hakuna kitu ulifanyaga hata nini? Wewe ndio ulituma hata hii nchi ikae hivyo inakaa mbaya hivi. Wamama wa nini, watoto wako wanalipa shule, ukatuma Kenya iende hasara moja kubwa tena zaidi, ukaletea vijana maboda, ndio unaona sasa hivi vijana wanaringaringa hivi kwa mabarabara na makipikipi, eh? Ukaleta masimu, hizo masimu sasa hata vijana ndio wanatuma nazo mitandao na nini na nini na nini. Ulifanya mbaya tena zaidi, eh? Hata hiyo Thika Super Highway, my friend, ulijenga na hiyo Thika Super Highway sasa ndio unaona hata hakuna majam, na saa zile kuna jam ndio watu wanapataga faida zaidi, eh? Wa Kenya kweli, hawa watu wameamua kuchukia Mkikuyu na rate yao yote. Hata wewe Uhuru, wewe si mtu wa maana hata kidogo. Hii mambo ya Linda Mama hii, ulilete mambo ya Linda Mama, wa mama wako wanalipa hospitali, wako wanalipa maternity, ndio unaona wamama sikio walikuwa wanaringaringa hivi. Hii kadi yako ya NHIF, my friend, watu walikuwa wanatengenezwa bure, ndio huko unaona watu wakilipa hospitali. Kenya inaenda hasara kubwa tena zaidi. My friend, wametwanga Uhuru, wametwanga Uhuru. Ati Uhuru hakuna kitu yote, my friend, alifanyaga ya maana hata moja. Na hii gava, my friend, ukiangalia enyewe wameangamiza watu. Hata sisi wananchi by the way tunalia sijui hospitali na SHA na nini na nini. Sasa ujue, my friend, wamepiga reverse. Reverse, my friend. Magava pia wameumizwa. Magava. Sasa my friend, leo nimepita hapo Muthurwa. Sasa usiku. My friend, Kamkunji police station, my friend, hakuna stima. Hakuna stima, my friend. Hao watu wanachotesha mpaka maji na mikoko. My friend, na hao watu ndio wale wanalinda maisha yetu na usalama yetu, my friend. Na unakuta hao watu, my friend, mpaka kwa nyumba zao, my friend. Hakuna stima, maji hakuna, my friend. Sasa wamekula, wameanza kukula mpaka za gava. Nasikia kuna police station kama 30 zote hazina stima, hawana hata maji, my friend. Wamekatiwa kila kitu. Na watu ndio wanaamshako usiku, muende mahali fulani, muende mkaeke security. Sasa ndio hata mastima hawana, my friend. Hii gava yenyewe hata vile tunasema, hii ni hatari kwa usalama, my friend. Hii gava hii Wakenya msipojichunga nayo. Guy, unaudea watu wa Ol Kalou haki ya Mungu. Waigua ũrĩa tũraingĩrĩrwo. Ol Kalou, my friend. Kureni hizo pesa, lakini my friend, huyo mtu asipate kura hata moja huko. UDA isipate kura hata moja. Mnasikia vile tumeingiliwa? Kila kitu mkabila, Uhuru, sijui Kibaki, sijui Gachagua, sijui nani nani. Ol Kalou mutigatũgũithie meni, msituangushe. Ni kunoma.